Oya, mambo vipi? Mambo vipi? Unatumiaje TikTok? Wewe unatumiaje TikTok? Unatumiaje internet? Unatumiaje Instagram? Sababu kuna watu wanatumia hizi Instagram, TikTok kama platform ya kufanya biashara zao. Mmoja wapo ni huyu dada anaitwa TRISHA KHALID. Huyu dada anaitwa TRISHA KHALID. Huyu dada anaitwa TRISHA KHALID ni influencer mmoja mzuri sana na anapenda kufanya vitu ambavyo vina impact maisha yake. Sasa kuna watu wengi wanatumia internet kama vile ni sehemu ya kwenda kutoa stress. Hapana, tumia hii internet kama sehemu ya kujipatia kipato. Mojawapo, wewe unauza bidhaa. Pili, wewe unafanya kitu chochote kinachohusika na watu. Tatu, fungua biashara yako yoyote ile utakayokuwa unafanya. Unanielewa? Kuna watu wengi sana wana followers wengi, watu wengi wanawakubali, lakini hawajajua jinsi ya kutumia hii internet. TRISHA KHALID mimi nampenda sana msichana sababu yeye anakuwa na saloni yake, ana advertise jinsi watu kutengeneza nywele, ako na karibia 1.3 million followers, ako na karibia na 14 million likes hapo TikTok. Kwa hiyo nikiwa naongelea mtu, na maana naongelea mtu ambaye amesimama na anajua nini anachokihitaji. Anaongelea saa nyingine makeup, kuna Mami Francis. Mami Francis pia anauza viatu vyake pale, anauza bed sheet, anauza bed covers. Na unajua kutokana na hao wasichana kuna jinsi watu wanatakiwa wajifunze. Mami Francis, TRISHA KHALID, Chimami pia ako pale kwenye hiyo group, Chimami akiwa hapa Bahrain. Chimami pia na wewe umetajwa kwa hii channel leo. Alafu pia kuna washikaji wengi wako Kenya pale wanauza viatu pia, Shoe 254 wanauza viatu online kwa kutumia TikTok. Kwa hiyo kama unatumia TikTok, tafadhali kama ushakuwa na followers wazuri, watu wanakufuata vizuri, why don't you grow business from that platform? Sababu ukiwa na ile platform inakuletea hela na ni mahali ambako umeanzisha biashara na watu wanakuelewa na watu wananunua. Grow, grow as times go. TRISHA KHALID, wewe kama hujamfuata nenda pale mfuate na utajifunza sana na utajua kwa nini huyu msichana anahitaji attention yako na uweze kujifunza kutoka kwake. Kwa sababu ukijifunza kutoka kwake ina maana mambo yako yatakwenda. Na alafu mara nyingi TikTok iko na mambo mengi. TikTok pia inaleta hela. Wewe usione watu wako TikTok masaa 24, 30, watu wako pale, lakini kuna mahali pia kakitu kanaingia. Ukiingia TikTok na una watu ambao wanakuelewa, watu wanaojua content yako, watu wanaofurahia unachokiongea. Maana watu wanatuma gift. Ukiwa na gift 17,500, hiyo karibia dola 271. Dola 271 hiyo ni karibia 27,000 K. Kuna watu wanapata in one video anapata coins karibia hata 40,000, 50,000. Yeah, kuna watu wanapata coins my friend. Kuna watu wanaingia TikTok pale unashangaa ana watu wanaomwatch 3,000, watu 4,000, likes zimefika 80,000, 80,000, 90,000. So platform as a platform you use it wisely na isikuletee msongo wa mawazo. Kama inakuletea msongo wa mawazo unaidelete na unaisahau, si ndio? Na hii ni kwa kuchanua tu. Hao watu, wewe angalia TRISHA KHALID, angalia Mami Francis, angalia Chimami, angalia Shoe 254, angalia hata mimi kwa channel yangu nimeuza sana Maasai clothes. Unaona kama hii shati nilitengeneza na Maasai clothes, na hii unaona hii ni kote moja murwa sana. Nikikufungulia hapa ni kote moja ambayo unaielewa mwenyewe. Kwa hiyo the platform as a platform we have to use it wisely. And then kitu kingine kilichopo, kama uko na simu na unajua kutengeneza content, na hata kama hujui kutengeneza content, unavyoanza always content unaanzaga taratibu, as times goes una grow, una grow, una grow na unapata confidence. Kwa hiyo YouTube pia unaweza kuanza kupata hela. YouTube si pia inalipa. Mimi siwezi sema imeanza kunilipa vizuri, lakini bado kuna kitu kanatoka pale YouTube. Na pale TikTok pia nikienda live kuna kitu nitakachopata kutoka TikTok. Kwa hiyo hizi platform ziko na advantage zake, na tusipozichukulia advantage ina maana sisi ndo tutakaoumia in future. Na at the end of the day maisha lazima yaendelee, si ndio? Wewe kama ukiwa kila siku unatumia simu, kwa nini usitumie simu kukuletea hela? Itumie kukuletea hela. Wewe weka video pale, acha watu wa subscribe, watu wajue nini unachokifanya, be consistent and future utakuja uniambie Zablon, you said the truth. So if you didn't subscribe to this channel, please do subscribe again in 1 2 3 4 5. Cheers and may God bless you, si ndio?